Wewe ni kimbilio na msaada wetu, wewe ndio muumbaji wetu, wewe ni Elohim, kwa kuwa sisi ni mikono yako Baba, ukifanya vitu vyote kwa majira na nyakati yako. Baba, siku ya kwanza ukafanya nuru, ya pili ukifanya mbingu, na ya tatu ukifanya nchi kavu na bahari pamoja na mimea yote. Siku ya nne ukiumba mianga katika anga, majira, nyakati na misimu. Na Baba, siku ya tano ukiumba ndege wa angani na samaki wa baharini kwa jinsi yake, na siku ya sita ukiumba kila kitu ambacho juu ya nchi yenye uhai, pamoja na kufanya mtu mume na mke kwa mfano na sura yako. Tunatukuza jina lako jioni ya leo, kwa kuwa unapenda kusema nasi tena juu ya wakati wako kuwa ni wakati ulio bora katika maisha yetu. Baba, umetufundisha jinsi ya kutambua majira na nyakati na kuheshimu, lakini Bwana, majira na nyakati yako katika maisha yetu Baba ndiyo bora, na Mungu wetu tufundishe zaidi kupata kuelewa Baba majira na nyakati uliyotuwekea Baba katika mwezi wa pili na mwaka huu Bwana. Tutambue majira na nyakati ya kuteseka, tutambue majira na nyakati ya kutoteseka, tutambue majira na nyakati ya kusimama katika nafasi palipobomoka kama wajumbe wa Agano Jipya. Tazama kundi lidogo, maana kama ulivyosema kwa enyi kundi dogo, Baba yenu amejalia mambo haya yote. Baba, umetujalia kuwepo Baba wa rehema mbele zako, na tukipata Baba wa rehema neno lako, maana mwanzo palikuwepo neno, nao neno alikuwepo Mungu, neno alikuwa ni Mungu. Katika neno vyote vilifanyika, na katika neno vyote vilifanyika jioni ya leo katika maisha yetu Bwana, na katika jina la mtoto aliyezaliwa Efrata Bethlehem, na mtu mmoja seme amen. Amen. Basi ni jioni nyingine tena tukiwa tumeaga siku ya Ijumaa na tukiwa tunaanza siku ya Jumamosi. Siku inaanza jua inavyozama. Ndio maana unaposoma Biblia Mwanzo sura ya kwanza unaona ya kuwa Mungu akasema na iwe nuru, ikawa nuru, ikawa vyema, na akatenganisha nuru na giza, akafanya nuru kuwa mchana na giza usiku, alafu ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya kwanza, ikawa jioni, ikawa asubuhi siku ya pili, ikawa jioni, ikawa asubuhi hadi siku ya sita. Sasa hii inatupeleka katika majira na nyakati ya Mungu ndiyo bora. Majira na nyakati ya Mungu. Umeona kila kitu ina wakati wake. Kuna wakati wa kuteswa, kuna wakati wa kutokuweza kila jambo katika maisha, kuna wakati wa kuhangaika, kuna wakati pia kuhangaishwa, lakini kuna wakati wa hayo yote kufikia mwisho. Lakini yanafikia mwisho pale unapotambua muda wa Mungu ama majira na nyakati ya Mungu. Sasa tumeona ya kuwa katika uumbaji Mungu aliyefanya katika siku sita, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya sita. Katika siku sita Mungu aliumba dunia na vyote vijazavyo. Umejua ya kuwa mara nyingi sana watu wengi husoma Biblia, wafundisha Biblia, lakini si rahisi sana kusikia mtu akiongelea habari ya uumbaji. Habari ya uumbaji imebakia kuwa ni ndoto, lakini bora ingekuwa ndoto, maana watu wangeiota na ingepata kutimia. Sasa uumbaji umeandikwaje kwenye Biblia? Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza. Unaposoma Biblia, unapoanza Biblia, unaona ya kuwa kitabu cha kwanza kwenye Biblia kinajulikana kama Mwanzo. Kitabu cha pili kinajulikana kama Kutoka, na kitabu cha tatu kinajulikana kama Mambo ya Walawi. Kitabu cha nne kinajulikana kama Hesabu, na kitabu cha tano kinajulikana kama Kumbukumbu la Torati. Sasa vitabu hivyo vitano ni vitabu alivyoandika Musa. Musa alikuwa ni nani? Musa alikuwa ni wa kabila la Lawi.
Musa alikuwa ni Mlawi. Lakini Mlawi namna gani? Yeye alikuwa ni mtoto wa Amram. Amram alikuwa ni mume wa Yokebed. Yokebed alikuwa ni Mlawi na Amram pia alikuwa ni Mlawi. Maana yake wazazi wake Musa wote walikuwa ni Walawi. Nani atakayemhesabia kuanzia kwa Lawi hadi kwa Musa? Atakayehesabia? Nadhani hapa tumewahi kuisoma. Ukitoka kwa Lawi unakwenda kwa nani? Unakwenda kwa Kohathi. Ukitoka kwa Kohathi unaenda kwa nani? Unakwenda kwa Amram. Ukitoka kwa Amram unakwenda kwa Musa. Maana yake kuanzia kwake Lawi hadi kufikia Musa ni vizazi vinne. Maana yake hao ndio walioahidiwa kuwa Mungu angepata kupandiza kizazi cha nne kutoka Misri kwenda Kanani, kurudi Kanani. Sasa watakatifu wa Bwana, Musa Mungu alimchagua ili awe nabii mkuu katika Israeli, lakini pia akiwa ndiyo mjumbe wa Agano la Kale. Mungu alitengeneza sheria na kuzishusha kupitia kwake Musa, lakini wana wa Israeli walipoikataa na Musa kwa kuona matendo yao akatupa vipande vile vya mawe vilivyoandikwa amri zile 10, ikavunjika, ikiashiria kuvunjika kwa agano kati ya Mungu na wana wa Israeli. Mungu ilibidi awakatae Israeli, lakini Musa kwa maombi yake ya unyenyekevu akamshawishi Mungu, lakini Mungu akimkaribisha Musa, lakini Musa sasa akitengeneza vipande vya mbao na Musa akiandika zile amri 10, na amri hizo zikajulikana kama sheria ya Musa. Sasa Musa alikuwa ni mjumbe wa Agano la Kale, lakini Yesu akifanyika kuwa ni mjumbe wa Agano Jipya. Ndiyo maana Musa alikuwa ni Yesu wa Agano la Kale, maana mjumbe wa Agano la Kale, lakini Yesu Kristo akawa ni mjumbe wa Agano Jipya, lakini yeye akitufanya sisi tuchukue nafasi yake ya wajumbe wa Agano Jipya. Ndiyo maana imeandikwa hivi, hata mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita, ya sasa amekuwa mapya, na sio mtu anayeishi bali Kristo. Sema, tazama, ya kale yamepita, ya sasa yamekuwa mapya, na sio mimi, sio familia yangu, sio mume wangu, sio mke wangu, sio watoto wangu, sio familia yangu, sio ukoo wangu wanayeishi, bali mwanakondoo aliyobeba dhambi za ulimwengu ndiye anayeishi ndani yetu.
Tazama, ya kale sasa sio mimi, sio familia yangu, sio bali
Kama ni yeye anayeishi ndani yangu, basi namtwika masikitiko yangu yote na fedheha zangu zote na magonjwa yangu yote. Abebe magonjwa yote, abebe maumivu yote, abebe laana zote, abebe mateso yote, abebe balaa zote, abebe kila uchawi inayetesa ukoo wa baba na mama, inayetesa familia yangu, maana mimi niko ndani ya Kristo na sio mimi ninayeishi, bali mwenye nyota, nyota iliyoonekana mashariki ya mbali, na mwenye nyota akiwa Bethlehem Efrata, nyota yake ionekane ndani yangu, nyota ya uponyaji, nyota ya uzima, nyota ya kufunguliwa kutoka katika vifungo, nyota ya kurejeshewa hatima mpya, nyota ya kuumbika tena upya, nyota ya kuumbiwa nyota tena, nyota ya kuumbiwa hatua mpya ionekane ndani yangu na kwenye maisha yangu, wakati mwenye nyota akiwepo mbinguni, maana Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea, na nyota yake ikiwa pamoja nasi, tukisafiria nyota yake, jinsi nyota yake ilivyomlinda kinyume na wabaya wote, jinsi wale wasoma nyota walipotoka mashariki ya mbali wakaifuatilia nyota wakafika Yerusalemu. Yerusalemu na mfalme wake ikafadhaika, naye neno likatafutwa katika wakuu wa makuhani na waandishi. Ndipo Ikajulikana ya kuwa atazaliwa Bethlehem Efrata, maana huu mdogo kati ya ndugu zako, lakini atatokea mtawala. Ingawa mimi ndio wa kudharauliwa kwenye familia yangu ama ukoo wangu ama familia yangu, lakini jinsi Bethlehem ilitokea jambo jema, jinsi hakika yake Nazareti ilipotokea jambo jema, kwenye ukoo wangu itokee jambo jema, kwenye familia yangu itokee jambo jema, kwenye taifa letu itokee jambo jema, kwenye mikoa yetu itokee jambo jema, kwenye wilaya zetu, kata na tarafa, makabila zetu, vijiji vyetu na koo zetu, itokee jambo jipya, itokee jambo jipya katika nyota ya mtoto, nyota ya Kristo Yesu. Nyota hiyo niisafirie, nyota hiyo inifunike, nyota hiyo niokoe na virusi vya korona, nyota hiyo niokoe na balaa zote, nyota hiyo niokoe na kila mauti iliyopangwa kinyume nami, nami nitaishi miaka mingi nipate kusimulia matendo makubwa naliyetenda katika maisha yangu. Nami nimetambua majira na nyakati, ya kuwa majira na nyakati ni wakati wangu wa kutoka katika matatizo yote, kutoka katika vifungo vyote, kutoka katika maagano yote, kutoka katika mabaya yote, kutoka katika balaa zote, balaa kwenye watoto wangu, vifungo kwenye watoto wangu. Watoto wangu Mungu amenipa kama baraka, watoto hao sijapewa kama laana, sijapewa kama mzigo, bali watoto wangu ni baraka. Ninawatakaza watoto wangu kupitia nyota ya Yesu. Natakua uzima wangu kupitia nyota ya Yesu. Natakaza muonekano wangu kupitia Yesu. Natakaza kazi ya mikono yangu kupitia Yesu Kristo. Na katika nyota ya Kristo nipate kuwa huru, nipate kutoka kwenye mateso, nipate kutoka katika mauti, nipate kutoka katika masumbufu, nipate kutoka katika magonjwa na maumivu, nami niwe mzima kuanzia leo katika jina la mtoto mwenye nyota. Na mtu mmoja aseme ni Yesu. Watakatifu wa Bwana, wakati wa Mungu, Mungu akafanya vitu vyote. Musa ndiye aliyeandika vitabu vitano vya kwanza. Vitabu hivyo vinajulikana kama Torati. Kwenye lugha ya asili yake Kiebrania inajulikana kama Torah, the Torah. Torah maana yake sheria. Umeona, Musa akaandika vitabu vitano vya kwanza. Unapotaka kuelewa vitabu vya Agano Jipya, vitabu vitano vya kwanza kwenye Agano Jipya ambao ni Mathayo, Marko, Luka, Yohana na Matendo ya Mitume, lazima uelewe vitabu vitano vya kwanza vya sheria ambao ni Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu na Kumbukumbu la Torati. Najua nachokisema kwa sababu ya kuwa ukienda kwenye Agano Jipya, Mathayo sura ya 5, hotuba ya mlimani, Yesu anasema hivi, hakuja kutengua Torati bali alikuja kulitimiliza. Umeona, anasema ya kuwa mmesikia imeandikwa kwenye Torati ya kuwa wapendeni nani? Wachukieni maadui zenyu na kupenda wanayefanya nini? Wanayewapenda. Lakini mimi nasema wapendeni maadui zenyu na kuwaombea mema wanayewaudhi. Hapo ndipo mtakapokuwa wana wa Baba yenu wa mbinguni, maana yeye huangazia wema na wabaya nini? Jua. Umeona sasa ya kuwa katika sheria ya Torati watu walichukia maadui zao na kupenda nani? Kupenda, walichukia maadui zao na kupenda wale wanayewapenda. Lakini kwenye Agano Jipya inatakiwa tuwapende maadui zetu. Sasa majira na nyakati, majira na nyakati inaumbika katika siku ya nne ya uumbaji. Hebu soma uumbaji wa siku ya nne. Soma uumbaji wa siku ya nne. Siku ya nne, the creation on the fourth day. Soma katika jina la Yesu.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu.
Mstari wa ngapi unaposoma tutajie unasoma wapi na
Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 14.
bila shaka Mwanzo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 14, endelea kwa jina la Yesu.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena
Umeona, iwe ni dalili ya siku, majira na mwaka. Umeona ya kuwa mimi namshangaa Mungu. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa unasoma Biblia Maybe you are reading this holy book, but if you are not very much careful, you can't understand anything in this book. But this small book carries everything. Everything here in the world is in this book and how it was created. This is the genius book, finding the origin of everything here on earth. When you study this book well, many people do read it, but move from reading it, go to the study. Study this book. When you study this book, depending on the Holy Spirit, friend, your understanding ability will change. Understanding this book. Kitabu hichi kimebadilisha maisha yangu. Ukiniona jinsi nilivyo ni kwa sababu ya kitabu hichi. Na hiki ndicho kwa nini mimi nimeamua kwenye maisha yangu nisome kitu kinachoitwa Biblia. Mimi ni mwanafunzi wa Biblia. Nataka nipate PhD kwenye kitabu hichi nilichobeba kwenye mkono wangu. Nimesawishika sana nisisome somo inayoitwa Biblical Studies. Lakini namshukuru Mungu naelekea kumaliza masters. Nataka nisome PhD kwenye Biblia, lakini mchungaji, unasoma Biblia kwa Biblia? Usome tu kawaida. Nasema hivi, ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 unaona habari ya majira na nyakati. Lakini Mungu aliumba majira na nyakati akiwa na sababu. Ndiyo maana kila jambo na wakati wake. Pasipo kutambua majira na nyakati usingeweza kukaa hapa. Umeona, kukaa katika ibada hapa ni kutambua majira na nyakati. Huu ni majira na nyakati ya Mungu. Jioni ya leo katika kanisa la Agizo Kuu tunaunganika katika muunganiko wa kiti cha Mungu cha rehema, naye akipata kusema nasi, maana neno ni Mungu na Mungu ni neno. Kama neno ni Mungu na Mungu ni neno, maana yake neno la Mungu inapokaa ndani yako, Mungu anakaa ndani yako. Unachohitaji si uponyaji, unahitaji mponyaji akae ndani yako. Unachohitaji sio nguvu, unahitaji nguvu ikae ndani yako. Mungu ni nguvu, Mungu ni uponyaji, Mungu ni uumbaji. Unapotaka uumbwe, mgongo unakusumbua, unataka kwenda kufanya operation kwa sababu ya vipingili vinavyoachana. Unachohitaji sio kuunganika kwa uti wa mgongo, unahitaji kuponywa, unahitaji uponyaji ukae ndani yako. Mungu ni uponyaji kupitia Kristo Yesu. Mungu ni yote katika yote. Mungu ni mfalme wa wafalme. Mungu ni mwenye nguvu katika mwenye nguvu. Ndio maana anasema hivi watakatifu wa Bwana ya kuwa tukihitaji majira na nyakati, lazima turudi kwa yule ambao ni majira na nyakati, aliyeumba majira na nyakati. Yeye ni majira na nyakati, na majira na nyakati anayekwenda kuumba sasa ni ya wewe kutoka kwenye matatizo, ya wewe kutoka kwenye mabaya yaliyotesa maisha yako, wewe kutoka kwenye balaa zote, wewe kutoka kwenye nguvu ya uchawi iliyokutesa, wewe kutoka kwenye vifungo vyote vilivyotesa maisha yako. Sema ninatoka. Unatoka kwa misingi ipi wakati majira na nyakati huyatambui? Nisikilize. Ukitambua majira na nyakati, na tunapiga hatua, unatambua majira na nyakati ya Mungu. God's time. Knowing God's time makes your life change. Your life cannot change unless you know the time of God. God's time is the best, always. Maybe you don't know that there is God's time. There is the devil's also time. Kuna wakati wa shetani. Ndio maana Biblia inasema hivi, Mungu amefanya kila kitu kwa wakati wake, hata wabaya katika wakati wa ubaya. Ndio maana kuna wakati mwingine unapiga maombi katika jina la Yesu, jina la Yesu. Unapiga maombi hujapata usingizi, wameshakuja. Unashangaa, nimeomba mtoto wa Mungu, inakuwa vipi ambao nimeomba sijalala, wameshafika. Unaona wanakukimbiza kimbiza, unasema nimeomba, unakaa unasema Mungu, ni nini hii inayenisumbua? Majira na nyakati. Mwambie mwenzako majira na nyakati. Je, majira na nyakati unayatambua? Wabaya wamefanyika katika wakati wa mabaya, mema yamefanyika wakati wa mema. Lakini usipotambua wakati wa mema, Huwezi kutoka. Kuna watu ambayo majira ya mema yalikuja kwao na fursa, kazi ikaja, wakakwambia bwana, sisi tunaweza kulipa 150,000, lakini wanasema tumjaribu mtu tuone kama ni mvumilivu. Unawaambia mimi mnanidharau, mnasema mlipe 150,000, mimi na digrii yangu mnakosa kunipa milioni 3. Wanakuangalia, wanakuambia huwezi kutuvumilia sisi, tulikuwa tunakujaribu tuone kama wewe ni bwana. Umeona, akamwambia bwana, wewe mimi nipeni hata laki. Wanasema tunakupa 150,000. Anapewa 150,000 miezi mitatu, anaambia mshahara wako itakuwa milioni 3. Umeona nini? Kwa sababu hujatambua fursa inayokuja. Unatakiwa utambue ya kuwa kuna wakati wa kufanya kazi, kuna wakati wa kuwekeza. There is time for investing. If you cannot invest, then you cannot have any profit. Many people only know how to invest in business, but how about investing in people's life? Many people doesn't know how to invest in people's life. Jifunze kuwekeza kwenye maisha ya watu. Kitu kinachopiga watu chenga ni nini? Angalia watu matajiri kwenye taifa letu hapa. Utakwenda Ijumaa, utakuta siku ya Ijumaa wale maskini wamepanga mstari, wanapata chochote kitu kutoka kwa huyo tajiri. Utakuta kabisa tajiri huyo, maskini wanakwenda kwenye ofisi yake, wanamuona, anawajengea nyumba, anawapa hela. Lakini matajiri waliopo katika majumba ya ibada, unakuta ni watu ambao hawezi kumsaidia mtu, hawawezi. Nisikilize, hata kama ningekuwa na pesa namna gani, nisiweze kusaidia watu wa Mungu wenye shida. Yesu anasema hivi, nilipokuwa mgonjwa hamkunitembelea hospitalini, nilipokuwa gerezani hamkuja kuniona. Ukienda kumuona mtu aliyopo gerezani, umekwenda kumuona Yesu. Ukienda kumtembelea mtu hospitalini, umekwenda kumtembelea Yesu. Ukienda kumtembelea mtu anayepata matatizo, umemtembelea Yesu. Umeona ni lini umekwenda kumsaidia mtu asiyekuwa na uwezo? Nasema hivi, kila jambo na wakati wake. Ndio maana kuna wakati wa kukaa kwenye ibada kujifunza na kuunganika katika mtiririko ya neema ya Mungu. Lakini mtu mwingine sasa hivi yeye ameokoka, ni mwanagizo kuu, lakini hawezi kuja kanisani, kukaa kanisani, anaona haina maana. Lakini siku zinakuja ambayo yale ambayo alikuwa anatakiwa ameshapokea katika kipindi cha ibada, majira na nyakati, hata kuwa amepokea, itamlazimu sasa aanze kutafuta kwa muda wa ziada, aache kazi zake, afate hata mchungaji, afate kanisa ili apate hivyo vitu. Lakini wewe ambayo umetambua majira na nyakati, kuna unazozipokea ambayo zinakwenda kukusafirisha hatua ndefu, zinakwenda kukufikisha mbali, zikufikishe mbali kwa jina la Yesu, zikufikishe kwenye hatima yako kwa damu ya Yesu, zikurudishie afya yako na hatima yako kama Bwana anapomrejeshea tai kwa jina la Yesu. Takatifu wa Bwana, majira na nyakati, time and season. If you cannot understand time and season and obey it, then you don't have the ability or capability of knowing the time and season of God. Watakatifu wa Bwana, huu ni wakati wa Mungu kwa muda mfupi, dakika 30 unayekaa mbele za Mungu. Lakini umeona umeacha mambo mengi, umepoteza muda wako, umepoteza nauli yako, umepoteza fedha zako, umefika umekaa hapo. Huwezi kuwa sawa na mtu mwingine. Kuna tofauti. Hivi ndivyo tunavyozidiana. Hata watoto wa shule wanayekaa darasani muda mrefu, wanakaa katika mafundisho. Mtihani inapokuja wanafanya vizuri, wafanye vizuri, wanafanya vizuri, maana ni wahudhuriaji wazuri wa vipindi, lakini pia wakipata kuelewa yale yanayofundishwa. Ndivyo ilivyo hata sasa hivi. Sasa majira ya kwenda nyumbani mwa Bwana inakuwa ni muda wa Mungu. Kuna majira pia ya kusoma Biblia. Nione mtu anayesema tangu palipokucha asubuhi alishasoma Biblia, hata nikimuuliza ana uwezo wa kunielezea mahali aliposoma kwa maneno yake mwenyewe. Anybody who can explain to me where he read in the Bible since morning up to now? Anybody who have read the Bible? And if I point finger at you to just try to summarize what you read, you are able to do that. Nione anasema mchungaji, nilisoma Biblia mimi. I have read the Bible.
Hebu nikuulize, kama hiyo ingekuwa ndiyo tiketi ya watu kwenda mbinguni, watu wawili hajaenda mbinguni? Kwa maana katika kundi hili hatuzidi watu watatu tuliyesoma Biblia, lakini ingekuwa ya kuwa wale waliosoma Biblia njia ndio hii hapa, nendeni mbinguni, huone jinsi ambao watu wangebaki wengi. Sema nitasoma Biblia kuanzia leo, na leo nitasoma Biblia kabla sijaingia usingizini. Hakikisha umesoma angalau sura moja. Kwa nini tusome? Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Mungu ni neno na neno ni Mungu. Na unaposoma neno la Mungu unalisha roho yako. Neno la Mungu ni chakula cha kiroho. Wewe ni roho, roho yenye pumzi ya Mungu inayekaa ndani ya mwili. Ndio maana unapoingia kulala, mwili unalala, nafsi unalala, roho inakuwa macho. Unapolala roho inakuwa macho. Usipolisha roho yako chakula chake, maana yake kwenye ndoto utaona katoto kadogo kamekuja kamejijazia, kanaanza kukukimbiza kwenye ndoto. Hujawahi kuona? Huna nguvu kiasi kwamba wewe kwenye ndoto unakula bakora tu kwenye ndoto, unatandikwa kila wakati kwenye ndoto. Huna uwezo wa kumpiga mtu, huna uwezo wa kusimama na kupinga mtu kwenye ndoto. Niona anayesema mchungaji, kweli sina ubavu kwenye ndoto, mimi wakija wananifukuza vibaya, nikiambulia angalau nimekimbia, nakimbia sana. Siku ukishindwa kuingia kwenye ndoto, si dalili nzuri. Wewe kwenye ndoto unanunua gari kila wakati, wamekurusha na mchungaji, nakimbia nanunua gari, usiniambie mimi hawawezi. Unakimbia siku ukishindwa kukimbia. Nasema hivyo takatifu wa Bwana, ni vizuri kwenye ndoto kuona wewe ukipinga, ukipambana nao. Kwenye ndoto unatakiwa ushinde. Hata wakija watu 1000 uwapige wote. Hata wakija watu wanene namna gani uwainue na kuwatunda chini inapotakiwa. Nini? Kadri unavyojifunza neno la Mungu na kuomba kwa bidii, ukienda kwenye ndoto hawakuwezi. Ukiona kwenye ndoto huna nguvu, basi unayo shida. Wewe una utapiamlo wa kiroho, kwa sababu unafanya nini? Unashindwa kula chakula cha kutosha. Unapokula chakula cha kutosha, bila shaka huwezi ukakosa nguvu kwenye ndoto. Sema kuanzia leo, Bwana nipe neema ya kula chakula cha kiroho, maana neno lako Bwana ni chakula cha kiroho.
Kuanzia leo Bwana nipe neema ya kula chakula maana neno lako
Nilapo chakula cha kiroho, roho yangu ipate nguvu. Wanayekuja kwenye ulimwengu wa kiroho wasipate kunishinda, maana nayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Wachawi watakayekuja na washirikina na roho zote chafu, mimi na roho safi tutashirikiana kupata kuwasambaratisha kwenye ndoto, kwenye maono, kwenye mawazo, na watakayekuja kimwili watakula mieleka, maana si mimi ninayeishi bali Kristo, si mimi ninayeishi bali mpiganaji anayeishi ndani yangu, naye alipata kushinda vita, na ninashinda vita katika yeye aliyeshinda vita, katika jina la Bwana wa vita.
Mimi nashinda vita yeye
Moja seme amen. Bila shaka Mungu anajulikana kama Bwana wa vita, lakini Mungu pamoja nasi kwa sasa ambao ni Kristo ni Bwana wa vita. Sema Bwana wa vita atapigana vita, nami nitanyamaza kimya, nami nitakuwa mshindi kupitia Bwana wa vita.
Bwana wa vita, pigana vita, mimi nitanyamaza.
Sasa watakatifu wa Bwana, tunahitaji kutambua majira na nyakati ambayo bila shaka tunatambua. Now we can acknowledge the time and season, but there is more of that. We have to acknowledge time and season of God. Majira na nyakati ya Mungu ni muhimu sana. Watakatifu wa Bwana kwenye maisha yako, Mungu anasema na wewe. God is speaking to you, but nobody taught you how to hear God's voice. The problem is how to hear the voice of God. Many people doesn't know how God speaks. They think that God speaks very loud. God shouts when speaking to somebody. Maybe think that way. But God doesn't shout. God speaks politely. God speaks quietly. Inside. Mungu anaongea taratibu na kwa upole. Anaongea ndani yako Mungu.
Mungu haongei kwa sauti. Mungu alikuwa anaongea kwa sauti pale katika mlima Sinai. Wana wa Israeli walipofika pale katika mlima, Mungu akamwambia Musa ya kuwa waandaa wa Israeli, siku ya tatu walete chini ya mlima, nami nitakuja nitakudhihirisha mbele ya watu wangu hao. Mungu akudhihirishe mbele ya watu wako kama alivyomdhihirisha Musa mbele ya watu wake kwa jina la Yesu. Mungu akudhihirishe mbele ya wabaya wako kama Mungu alivyomdhihirisha Musa mbele ya wale waliekwenda kinyume naye kwa jina la Yesu. Mungu akudhihirishe kwenye biashara na biashara yako inawiri kuliko biashara zingine zote kwa jina la Yesu. Mungu akudhihirishe kwenye familia na ukoo wako, nawe uwe nuru kama Yusufu alivyokuwa nuru na msaada ya familia ya Yakobo kwa jina la Yesu. Watakatifu wa Bwana, tunahitaji kujua nyakati na majira ya Mungu. Mungu anasema na sisi, lakini Mungu anaposema na sisi, Mungu alisemaje na Eliya? Eliya alipoua wale manabii Baal 450, akawaua kwa kuwachinja katika kijito cha Kidroni. Baada ya hapo, Eliya akapanda katika mlima Karmel na akaanza kuomba ili mvua aliyekuwa ameifunga miaka 3.5 iliyopita, akisema ya kuwa, akaenda kwa mfalme Ahabu akamwambia ya kuwa mvua haitanyesha katika nchi ya Israeli, maana mmemwacha Mungu na mmemfuata Baali. Kwa neno langu mvua itanyesha. Kwa neno lako watu wapokee uponyaji kwa jina la Yesu. Kwa neno lako watu wafunguliwe kwa jina la Yesu. Kwa neno lako watu waondolewe laana kwa jina la Yesu. Kwa neno lako virusi vya korona vitawanyike kwa jina la Yesu. Kwa neno la Elija akasema mvua itanyesha. Ikapita mwezi wa kwanza, wa pili, mwezi wa 12, ikapita miezi 24, ikapita miezi 36, ikapita miezi 42. Hapo ndipo sasa Mungu akamwambia Eliya ya kuwa sasa toka, nenda kajionyeshe mbele ya mfalme. Eliya anapanda juu ya mlima baada ya kuua wale manabii wa Baali, anaomba. Alipoomba akatuma mtumishi wake aende akatazame katika bahari ya kati kama ataona wingu. Mara ya kwanza haikuonekana wingu. Mara ya kwanza ulipokuja agizo kuu haikuonekana kitu. Umewezekana umekaa agizo kuu hujaona kitu. Mara ya pili alitumwa yule mtumishi wa Eliya, akaenda akachungulia chungulia, akaona hakuona wingu. Akaenda mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba akaona kawingu kadogo kama mkono. Akarudi akaambia mtumishi wake akuwa, nimeona kawingu kadogo kama mkono. Eliya akasema imetosha. Kamwambia mfalme Ahabu apande katika gari yake aelekee katika mji wa Yezreeli, maana mvua kubwa itanyesha. Umeona umeanza kupata usingizi, angalau koo iliyokuwa inawasha imewacha kuwasha, angalau kubanja uliyekuwa unabanja umeanza kupungua sasa, angalau kifua kilichobana unaanza kupumua kidogo, gonga imeanza kutulia sasa. Kawingu kadogo, nafuu ndogo unayeona inaashiria mpaka kesho utakapoamka utakuta mambo yamekaa vizuri, utakuta umeumbika tena upya, vifungo vyote vitatoka kwa jina la Yesu. Eliya anamwambia mfalme ya kuwa panda katika gari lako, wai Yezreeli, maana mvua kubwa itanyesha. Naona mvua kubwa ya baraka ndani yako, naona mvua kubwa ya afya njema, naona mvua kubwa sana ya ukombozi, naona mvua kubwa sana ya amani ya Bwana, naona njia kubwa sana ya mafanikio, naona mvua kubwa sana ya kuimba kwako, naona mvua kubwa sana kwenye uzima wako, naona mvua kubwa sana kwenye kupata kazi kwako, naona njia kubwa sana kwenye ndoa njema, naona njia kubwa sana kwenye ukombozi wako, naona njia kubwa sana na mafanikio makubwa sana katika hatua zako. Naona unafanikiwa, naona unafanikiwa. Fanikiwa kwa jina la Yesu, fanikiwa kwa jina la Yesu, fanikiwa kwa jina la Yesu, fanikiwa kwa jina la Yesu. Naona mvua kubwa sana ya baraka ndani Yako. Naona mvua kubwa sana ya amani ndani yako. Naona mvua kubwa sana ya afya njema. Naona mvua kubwa sana ya uponyaji ndani yako. Naona mvua kubwa sana ya uchumi njema kwenye taifa letu. Naona mvua kubwa sana ya taifa letu kuinuliwa sana. Naona mvua kubwa sana ya hatima iliyo njema katika waliekaa katika naye hili na wanayetufuatilia katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Mvua ilionekana katika kawingu kadogo kama mkono. Unaanza kuona nuru ikianza kuangaza kwenye maisha yako. Ni kweli mambo yalikaa vibaya, mmedaiwa mpaka mmeaibika, lakini nasema hivi, hukutambua ya kuwa Kristo alishalipa madeni yetu. Yesu alishalipa madeni. Inawezekana unadaiwa deni la mabaya, deni la bala, deni la nuksi, deni la kutokupiga hatua. Kunawezekana unadaiwa na mizimu ya ukoo wa baba. Inawezekana unadaiwa na kwa mganga uliyekwenda, lakini Bwana Yesu ameshalipa deni. Umelipiwa deni, sema nimelipiwa madeni, nimelipiwa madeni, madeni ya damu, madeni ya mabaya niliyekuwa nadaiwa.
Nimelipiwa madeni, nimelipiwa madeni, madeni ya damu, madeni ya mabaya niliyokuwa nadaiwa, inawezekana nilikuwa kwa mganga sikumaliza kulipa fedha.
Inawezekana nilikwenda kwa mganga sikumaliza kulipa fedha, lakini Bwana amenilipia.
Bwana amenilipia.
Inawezekana nadaiwa damu kwenye ukoo wa baba na mama katika mambo ya matambiko, maana tulikuwa na desturi na kawaida ya kwenda kumwaga damu mwisho wa mwaka, lakini mambo yangu yakaharibika, nikashindwa kwenda kumwaga damu. Lakini sasa imemwagwa damu ya mjumbe wa Agano Jipya, damu iliyo safi kuliko damu ya mahafali, damu ya wanyama tuliyekwenda kumwaga mwisho wa mwaka, damu ya Yesu Kristo na inyunyiza juu ya kila madhabahu, na inyunyiza katika anga, na inyunyiza katika nchi, na inyunyiza katika kasirika make, na inyunyiza katika madhabahu zote zilizojengwa kinyume nami, madhabahu ya kishirikina, madhabahu ya kiganga, madhabahu ya uonevu, madhabahu ya usoma nyota, madhabahu zote napambanisha na madhabahu ya Golgotha. Damu ya Yesu Kristo inyamazishe kila damu inayenena kinyume nami. Ni wakati na majira ya Mungu ya damu ya mwanawe wa pekee kunyamazisha kila damu. Kama kuna kila damu kwenye maisha yangu inayenena mabaya, inayenena mabaya katika maisha yangu, inayenena mabaya katika maisha ya watoto wangu, inayenena mabaya katika maisha ya uzao wa tumbo langu, inayenena mabaya katika maisha ya watoto wangu, damu inenao mabaya, damu ya kuku, damu ya ng'ombe, damu ya mbuzi, damu iliyomwagwa mahala popote, ama katika njia panda, ama katika njia panda, ama katika kichuguu, ama katika kilima, ama ilimwagwa katika chumba cha mganga, ama katika mto, ama katika bahari, ama juu ya mti, mahala popote palipomwagwa damu, ewe damu unayenena mabaya kinyume nami, kama damu ya Habili ilivyonena kinyume naye Kaini, naye Mungu akasikia sauti ya damu ya Habili ikinena kinyume na Kaini. Ndio maana damu ya mjumbe wa Agano Jipya ni damu iliyo safi kuliko ya Habili, ni damu inenaye mema, inanena mema kinyume na waliyeisulubisha, inanena mema kinyume na waliyemsumbua, inene mema kinyume na wanayekwenda kinyume nami, inene mema juu ya wanayenitakia mabaya. Damu ya mjumbe wa Agano Jipya inene mema, inene mema kwenye kazi ya mikono yangu, inene mema kwenye hatua zangu, inene mema kwenye ndoto zangu, inene mema kwenye afya yangu, inene mema kwenye afya yako, inene mema kwenye mifumo ya mwili wangu, inene mema kwenye viungo vyangu vyote vya kiroho na kimwili, inene mema kwenye macho yangu, inene mema kwenye kifua changu, inene mema kwenye koo, inene mema kwenye kichwa kinachogonga, inene mema kwenye janga la virusi vya korona kwenye taifa letu, inene mema katika maisha ya viongozi wetu, inene mema katika maisha ya rais, inene mema katika wasaidizi wa rais, inene mema katika viongozi wote, inene mema katika wabunge, maisha ya wabunge wote, inene mema katika wakuu wa wilaya na mikoa, inene mema katika viongozi wote mpaka ngazi ya chini, inene mema katika makabila zote, inene mema katika mikoa yote, inene mema katika ardhi ya Tanzania, inene mema katika mipaka yetu, wanayeachia upepo wa mabaya, upepo wa janga inayotesa mataifa, ili tese wa Tanzania, inene mema katika maisha wa Tanzania, inene mema katika maisha wa Tanzania na Tanzania kwa jumla. Bwana akijitolea utukufu kama alivyojitolea utukufu mwaka jana na kutupa ushindi mkubwa, atupe ushindi tena mara ya pili dhidi ya virusi vya korona, ila zao ipate kushindwa kwa Baba wa rehema, mapenzi ya Mungu, majira Na nyakati ya Mungu itawale Tanzania, itawale afya wa Tanzania, itawale wa Tanzania wote, itawale uchumi wetu, itawale maisha yetu, na Baba iwe mwanzo mpya katika maisha ya Tanzania. Na mtu mmoja aseme amen. Watakatifu wa Bwana, majira na nyakati ya Mungu, watu wengi sana imewapiga chenga kuitambua. Shida ipo kwenye kuitambua. Nisikilize, majira na nyakati ya Mungu huwa ni ngumu sana kuielewa na kukaa katika mapenzi yake. Hebu nikuulize, Mungu anavyomuumba Adamu anamwambia nini? Hebu tuende kwenye Mwanzo sura ya 2, naomba twende pamoja usikilize. Mungu anamwambia Adamu afanye nini? Je, alifanya mpaka muda mrefu? Aliambiwa asifanye nini? Je, alikaa kwenye mapenzi ya Mungu? Je, alikaa katika mapenzi, katika majira na nyakati ya Mungu kwa muda mrefu? Ndivyo watu wengi tumekaa kwenye wokovu, lakini majira na nyakati ya Mungu tunashindwa kuishi maisha matakatifu muda mrefu. Wengi hata watumishi wa Mungu, maaskofu na wachungaji na washiriki, walianza na Mungu, walimpenda Mungu, walipenda wachungaji, waliwategemeza wachungaji, lakini baadaye wakageuka wakawa ni maadui wa wachungaji, wachungaji wakawa ni maadui wa washiriki, wachungaji wakawa ni adui wa Mungu. Nini? Hawakukaa katika muda na majira na nyakati ya Mungu. Mungu akupe neema na kibali cha kukaa katika majira na nyakati yake kwa jina la Yesu. Ukae katika majira na nyakati ya Mungu kwa jina la Yesu, pasiwepo na cha kukutoa katika mapenzi na majira ya Mungu kwa jina la Yesu. Hebu tusome tuone mtu wa kwanza kuumbwa hapa duniani. Je, alitambua majira na nyakati ya Mungu? Ndiyo, alitambua. Lakini je, aliitii? Alitii kwa muda. Alipotoka katika majira na nyakati ya Mungu, kilichompata nini? Mabaya yalimpata. Nawe na kutoa katika mabaya yaliyokupata kwa sababu ya kutoka katika majira na nyakati ya Mungu kwa jina la Yesu, na kutoa katika mabaya yaliyokupeleka kwenye majira na nyakati ya shetani kwa jina la Yesu. Kila pando iliyepandwa naye ikakuweka kuwa mtumwa wa shetani na kuwa katika majira na nyakati ya Ibilisi, utoke katika majira hayo kwa jina la Yesu. Hebu angalia familia yetu. Kuna familia zingine hakuna usalama. Kuna nyumba zingine bwana, ugonjwa ndio order of the day. Kuna familia nyingine bwana, matatizo mtindo mmoja, kulogwa, uchawi. Je, yale unayopanga kwenye maisha yako yanatimia? Je, unaweza ukamaliza miezi kadhaa pasipo kuumwa? Je, nyumba yako na habari ya kuumwa ikoje? Je, magonjwa yamejenga kambi kwenye nyumba yako? Matatizo mengine je? Wewe unajua vizuri sana, lakini kuanzia leo, maana Mungu amekufundisha majira na nyakati yake, kuanzia leo iwe mwanzo mpya kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo iwe mwanzo mpya na kuanza upya katika maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu arejee katika maisha yako na aifanye upya tena kwa jina la Yesu. Umeona watakatifu wa Bwana? Biblia inasema hivi, tujifunze kwa wana wa mataifa, wao wanayo nini? Maarifa kuliko wana wa nuruni. Wacha nikwambie, ile kompyuta yako ikianza kugomagoma, imeanza kuchokachoka, inafanywaje? Inakwenda kufanywa formatting. Bila shaka Mungu atuformat tena kuanzia leo na tuwe up to date, tuendane na wakati kwa jina la Yesu. Akili, mawazo yako na maisha yako yaendane na Mungu kwa jina la Yesu, yaendane na mapenzi ya Bwana kwa damu ya Yesu. Nani yuko tayari maisha yake kubadilika na kuanza kwenda pamoja na Mungu kuanzia leo kwa jina la Yesu? Sema haleluya. Hebu soma hapo kabla sijaomba. Anzia mstari wa kwanza. Lengo langu ni kwenda hadi mstari wa mwisho tuwezekana.
Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yote aliyoifanya. Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe.
Umeona, unaposema habari ya majira na nyakati, Mungu ndio wa kwanza wa kuheshimu majira na nyakati. Mungu akustarehe na kupumzika kipindi cha ufanyaji wa kazi. Siku ya kwanza Mungu akaumba nuru na akaona ni vyema, ikawa jioni, ikawa asubuhi. Na siku ya pili Mungu akasema paonekane anga katikati ya maji, yatenganishe maji ya juu na ya chini. Naye anga Mungu akaliita mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi. Siku ya ngapi? Siku ya pili. Lakini Mungu hakupumzika siku ya kwanza ama siku ya pili. Je, wewe kazi zako unafanya na kuzimaliza, ama wewe ni mtu mvivu ambaye ukifanya kazi kidogo na kupumzika? Mungu hakupumzika katika kipindi cha ufanyaji wa kazi. Ndio maana kipindi cha kufanya kazi, fanya kazi. Watanzania tufanye kazi kama tuagize na viongozi wetu. Tufanye kazi. Usipofanya kazi unaharibu wakati na majira. Usipofanya kazi unakwenda kinyume na wakati na majira ya Mungu. Maana Mungu anasema hivi, asiyetambua majira na nyakati asiishi. Maana yake asiyefanya kazi, usipofanya kazi maana yake hujatambua majira na nyakati ya ufanyaji wa kazi, hutakiwi kuishi. Maana yake ufe. So kuna wakati mwingine hapa kinachowatesa ni hujatambua majira na nyakati. Sasa andiko ile ya kuwa asiyefanya kazi na asile ama asife, asile na maana yake na afe, maana yake kuna dalili ya wewe kufa kwa sababu umekwenda kinyume na majira na nyakati. Mungu akusamehe, uanze kurudi katika mapenzi yake. Wakati wa kufanya kazi, ufanye kazi kwa bidii kwa jina la Yesu. Wakati hii wa kucheza cheza, wakati wa kwenda kanisani, kwenda kanisani. Wakati wa kukaa kwenye ibada, kaa kwenye ibada, maana ni muda mfupi. Kuna sababu gani kwenda kanisani? Huwezi kubaki jinsi ulivyo. Wewe uliyehudhuria hapa mara mbili mara tatu ndani ya wiki hii, wiki inayofikia mwisho siku ya leo Jumamosi tulianza jua inapozama, huwezi kubaki jinsi ulivyo. Nini? Wanafunzi wa Yesu kwenda nyumbani mwa Bwana siku moja ilikuwa zaidi ya siku 1000 kuwepo kule nchi. Nini? Unapokuja nyumbani mwa Bwana unakuja karibu na Mungu. Unapomkaribia Mungu naye anakukaribia wewe. Anapokukaribia wewe, maana yake unapata kuumbika tena. Lakini umeona Mungu alipumzika baada ya kumaliza kazi. Maana yake alitambua majira ya kuumba, uumbaji wa siku ya kwanza akaumba, siku ya pili akaenda kuumba. Usiku wa kufanya kazi, ikawa jioni, Mungu akaacha kuumba, ikawa asubuhi. Maana yake nini? Maana yake asubuhi tena Mungu akaanza kazi ya uumbaji mpaka jioni. Ndio maana tunahitaji mchana tufanye kazi. Kama kazi yako inakuruhusu kufanya usiku, hiyo ni jambo maalum, fanya usiku. Lakini kazi yako ya mchana ifanye katika masaa yale ya ufanyaji kazi. Mungu akafanya kazi, na siku ya saba Mungu anapumzika, anaitakaza siku hiyo, anastarehe. Sasa hebu tuende sasa, twende kidogo kabla sijaishia hapo.
Akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Hivi ndivyo vizazi vya mbingu na nchi zilipoumbwa. Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi.
Umeona, unaposoma sura ya pili uwe makini sana. Inaanza kwa utangulizi wa kutoa muhtasari ya uumbaji uliyekuwa umesoma kwenye sura ya kwanza. So inapotoa ule muhtasari, inapokwisha muhtasari, basi unarudishwa wapi? Siku ile. Maana yake nini? Uumbaji uliyesoma katika siku ya kwanza, siku ya pili mpaka siku ya sita. Sasa inaanza kwa kurudisha wapi? Baada ya muhtasari inakurudisha sasa siku ile Mungu alivyoumba. Sasa maana yake sura ya pili baada ya nini? Muhtasari, maana yake inatoa sasa maelezo ya kina ya uumbaji wa nadharia tunayepata kwenye sura ya kwanza. Kama tuko pamoja, punga mkono na kusema haleluya. Sema tena haleluya. Twende sasa tuone Mungu anaumbaje, na aliyemuumba je, alimwekea majira na nyakati? Twende.
Siku ile Bwana Mungu alipoziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Ukungu ukapanda katika nchi, ukatia maji juu ya uso wote wa ardhi.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Eden, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya.
Unaona sasa, nisikilize, habari ya pakukaa wewe, uzaliwe wapi, ukae wapi, ufanye kazi gani, ujenge wapi, hiyo ni Mungu. Mungu anapanda bustani upande wa mashariki ya Eden, alafu anamweka Mungu mwanadamu, mtu yule aliyemfanya. Mungu anataka kuweke kwenye sehemu ya kazi yako, anataka kurudisha kwenye mahusiano yako, anataka kupeleke kwenye ndoa yako, anataka kupeleke sehemu yako ya utele. Maana yake pamoja na unasoma, lakini kupitia Mungu anakuwezesha, alafu anakuongoza uende mahali alipokuumbia. Adamu aliumbiwa awe mkulima, maana yake aitunze na kuilima bustani ya Eden. Wewe umewekwa pale unapofanya kazi, pale unapotafuta pesa, pale ndipo ulipowekwa. Ndio maana ni Mungu ndiye anayepeleka kila mtu mahali anapotakiwa kukaa. Mungu akupeleke kwenye utele wako kwa jina la Yesu. Mungu akupeleke kwenye kazi yako, nawe ufanye kazi na kufanikiwa kwa jina la Yesu. Mungu akupeleke sehemu unayotakiwa kuishi na upate kujenga na kumiliki ardhi kwa jina la Yesu. Kumbe kabla kama sijajenga takuwa ni mwamini Mungu. Inawezekana ulipofika kwenye mji huu ulifika Manzese kwa mfuga mbwa, ukakaa pale, ukakaa pale miaka mingi. Siku moja ukaanza kufanya kazi, ukakutana na bwana moja, mkawa na ukaribu naye, akakwambia nitembelee bwana wapi? Kule Mbezi Luis. Unapomtembelea Mbezi Luis, akakwambia rafiki yangu bwana, huyu jirani yangu anauza kiwanja bei rahisi tu, milioni 2. Akasema milioni 2? Je, na milioni 1 naweza nikamlipa mara mbili? Alafu kakuta umenunua pale. Kumbe Mungu alikuwekea mashariki ya bustani ya Edeni yako iwe ni Mbezi Luis. Ndio maana mtu mwingine alifikia Bunju alipoingia kwenye mji huu, lakini sasa amejenga Mbagala. Mungu amekuwekea mashariki ya bustani ya Edeni yako. Je, mashariki ya bustani ya Edeni ya kazi yako iko wapi? Mashariki ya bustani ya Edeni ya biashara yako iko wapi? Mashariki ya bustani ya Edeni ya mahusiano na ndoa yako iko wapi? Mashariki na bustani ya Edeni ya huduma yako, kanisa unayetakiwa kushiriki iko wapi? Iko wapi? Kama umejenga sehemu ambayo si mashariki ya bustani ya Edeni yako, utachukua mkopo, utakuja kuuzwa hiyo nyumba. Utakuja kujitutumaa baada ya miaka mingi, unapatwa na kwenda kujenga Chanika, unakuta mambo yanakaa vizuri Chanika. Maana yake hapo ndio mashariki ya bustani ya Eden Mungu aliyekuwekea. Sema kuanzia sasa ninarudi kwenye asili ya uumbaji. Mungu alivyoniumba, Mungu alivyoniumba alitua katika mavumbi, naye akafinyanga, akapulizia pumzi yake, nami nikawa nafsi hai. Baada ya kuwa nafsi hai, Mungu akapanda bustani ya Eden upande wa mashariki, nami akaniweka bustani upande wa Eden, upande wa mashariki ya Eden, ya nafsi yangu, ya roho yangu, ya mwili wangu, ya kazi yangu, ya makazi yangu, ya kazi yangu, ya huduma yangu, ya maisha yako idirike katika mwezi huu wa pili ninapotakiwa kujenga na kuishi na kufanya makubwa kama Mungu alivyomweka katika bustani ya Eden upande wa mashariki. Yule mtu mume ana mke aliyemfanya katika mfano na sura yake. Nimefanywa kwa mfano na sura ya Mungu, nami narudi katika asili yangu, narudi kwenye bustani ya Eden upande wa mashariki yangu, nirudi kwenye mashariki ya bustani ya Eden ya usingizi wangu, ndoto zangu, afya yangu, hatua zangu, kibali changu, mifumo ya mwili wangu na majira na nyakati ya Mungu irudi katika maisha yako na iwe mwanzo mpya katika maisha yangu katika jina la Yesu. Na mtu mmoja aseme amen. Ninaishia hapo nikikuahidi Jumapili kuendelea na kugusa maisha ya watu Waliyetambua majira na nyakati ya Mungu kwa muda mfupi baadaye mabaya kuwapata. Waliyetambua moja kwa moja. Kuna mtu mmoja alijulikana kama mwana wa Yaredi. Mwana wa Yaredi alijulikana kama Enoko. Enoko akiwa ni baba yake Methusela, alitembea na Mungu vizuri miaka 365 mpaka Mungu akasema asionje mauti, Mungu akamtoa. Kuna waliyetambua majira na nyakati ya Mungu wakatembea na Mungu mwanzo mpya. Kuna waliyetambua majira na nyakati ya Mungu hawakutambua na kutembea na Mungu mwisho. Na hii ndio inayosumbua dunia. Watu waliopakwa mafuta kwa ajili ya Bwana, waliohubiri Injili tukaona matendo makuu, majira na nyakati ya Bwana wameshaiacha, wameshajitenga nayo. Ndio maana mambo anayefanya ni mabaya sana. Mchungaji anaonea mchungaji mwenzake wivu, mbona baa iko hapa, mbona baa iko pale, mbona walevi hapa wanakunywa. Mtu anafungua baa na mziki mkubwa, lakini mtu kakafungua kagarosa. Kuna mtu asiyetaka mziki mkubwa anakaa kwenye kagorosari pale, naye ni mteja pale pale. Wa gorosari anauza, wa baa kubwa anauza, wa kanisa kubwa naye atahubiri Injili, wa kanisa ndogo atahubiri Injili, wa kanisa wakati atahubiri Injili. Lakini majira na nyakati lazima itambulike kwa wote. Lazima turudi kwenye majira na nyakati. Aliyetoka kwenye majira na nyakati apishe njia, ili waliyetambua majira na nyakati tupate kwenda katika majira na nyakati. Sema, ninakwenda katika majira na nyakati, natembea katika majira na nyakati ya Mungu, na usiku huu nitembee katika majira na nyakati ya Mungu, kwenye ndoto, kwenye usingizi, kwenye wikendi, kwenye mwezi wa pili, kwenye miezi yote, kwenye mwaka huu, naanza kutembea katika majira na nyakati ya Mungu, katika ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho. Maisha yangu umbike tena upya na kurudi katika majira na nyakati ya Mungu, na majira na nyakati ya Mungu inilinde, iniokoe na mabaya, inihuishe na kunirudisha katika asili yangu, katika jina la majira na nyakati. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu tuweke mikono pamoja kwa ajili ya Bwana tunapofikia mwisho wa kipindi chetu, na kuahidi ya kuwa usikose Jumapili mapema. Nisikilize, inawezekana ulichokuwa unahitaji.